Mgonjwa aliyelazwa atachangia kiasi cha shilingi 50,000 atakapolazwa, ambapo kati ya hizo 50,000, 10,000 ni kwa ajili ya kulazwa, 10,000 ni kwa ajili ya kuonwa na daktari, yani consultation. 30,000 maana yake ni kwamba tumekadiria mgonjwa anaweza kukaa ndani ya hospitali kwa kiwango cha chini kwa siku 5 au kwa kiwango cha juu siku 5. Kwa hiyo atalipia shilingi 30,000, ambapo kila siku huyo mgonjwa chakula tutakachompa, kifungua kinywa, chakula cha mchana pamoja na mlo wa jioni, gharama ya chakula hiki kwa siku ni shilingi 6,000. Kwa hiyo 6,000 mara 5 ndio inafanya shilingi 30,000 kwa siku 5. Kimsingi tu tulichofanya hapa tumeongeza 30,000 tu, kwa sababu mgonjwa wa public alikuwa akija analipa 20,000 kwa ajili ya consultation na kwa ajili ya kulazwa. Kwa hiyo tume top up 30,000 kwa ajili ya chakula kwa siku 5. Kwa hiyo gharama iliyoongezeka pale ni 30,000 ambayo ni 5,000 kila siku kwa siku 5. Gharama hii atakayolipa ni kwa muda wote mgonjwa atakaokaa wodini.
Ule muda wa saa 6 mpaka saa 8 haukuwekwa kwa ajili ya ndugu kuja kuwaona wagonjwa, uliwekwa kwa ajili ya ndugu mmoja tu kuja kuleta chakula. Lakini kwa bahati mbaya jamii ilibadilisha ikaufanya ni muda wa kugawana sasa kuja kuona wagonjwa, na ndio maana kulikuwa kunatokea mwingiliano. Ward round zinaendelea, ndugu 6 wanakuja kumuona mgonjwa mmoja, na kwa sababu tunaanza kutoa huduma ya chakula, kwa hiyo yule ndugu mmoja hatutamhitaji tena kwa muda huo. Kwa hiyo muda wa kuona wagonjwa unabaki ni saa 12 asubuhi mpaka saa 1 na saa 10 mpaka saa 12, kwa sababu ule muda tuliotenga wa chakula, sasa hiyo service ya chakula tunaichukua sisi. Tulipokuwa tunatoa hii zabuni, yote hayo tuliyaweka kwamba kutakuwa na wagonjwa ambao watakuwa hawawezi kula kwa kawaida, wanatumia mpira. Kwa hiyo nafasi ya wagonjwa hao pia ipo, na kwa kujipanga zaidi tumemwongeza nutritionist ambaye atakuwa anaangalia sasa mchanganyiko wa hicho chakula kitakachokuwa kinatengenezwa. Atakuwepo pia catering officer aliyekuwa akisimamia jiko kwa ajili ya kuona kwamba vile vyakula vilivyokuwa vikitayarishwa vinaendelea kutayarishwa. Kuna wale wagonjwa wa kisukari, kuna wagonjwa wa pressure ambao hawahitaji chumvi. Kwa hiyo hayo yote tumeyaweka, ni makundi ya vyakula ambavyo vitakuwa vikitayarishwa.